Wasichana wawili wanaofanana Sharon na Melon kutoka mjini Kakamega ni pacha. Hii ni kulingana na matokeo ya uchunguzi wa msambojeni au DNA yaliyotolewa na shirika la Lancet ambayo yamethibitisha kuwa Rosemary Kaveli ndiye mama na pacha hao.
Hata hivyo, msichana wa tatu Melvis si dada ya pacha hao. Aidha, Angeline Matias na Wilson Muruti walikuwa na asilimia 99.9 ya uwezekano wa kuwa wazazi wa Melvis Imbaya.
Hadithi ya Sharon Mitekwa na Melon Lutenyo ilijitokeza na kujiendeleza kama filamu. Wawili hao waliangaziwa sana na vyombo vya habari mwezi wa Aprili baada ya kufanana kwao kuzua mjadala mkubwa wa uwezekano wa wao kuwa pacha. Sharon, Melon na Melvis walizaliwa katika hospitali ya Kakamega mwezi wa Agosti mwaka wa 1999 ambapo inadaiwa walibadilishiwa mama. Takriban miaka 20 baadaye, Melon na Sharon walipatana kupitia mitandao ya kijamii na ikawa bayana kwa kila kitu kuhusiana nao kuanzia meno hadi kucha zilikuwa zinafanana. Kesi yao ilichukuliwa na idara ya upelelezi DCI na uchunguzi wa DNA ukafanyiwa familia hizo mbili. Matokeo ya DNA ambayo yametolewa na Lancet Kenya yamebainisha kuwa Sharon na Melon ni pacha.
Utafiti wetu umethibitisha kuwa Sharon Mitekwa na Melon Lutenyo ambao walikuwa wamehisiwa kuwa ni mapacha, imethibitisha kwamba ni mapacha.
Matokeo hayo ya DNA pia yameonyesha kuwa Rosemary Onyango, mwanamke ambaye amekuwa akimlea Melon mjini Kakamega, ni mamake Sharon na Melon.
Kwa kila mtu kwa ujumla, yani huwa tunapima kila mtu moja kwa moja, alafu tunaangalia ile DNA yao kama inafanana. Na kupima mtu mmoja ni kati ya shilingi 10,000 hadi 20,000.
Msichana wa tatu Melvis, hata hivyo, si dada ya pacha hao. Melvis Imbaya ambaye amekuwa akiishi na Melon mjini Kakamega amethibitishwa kuwa mtoto wa Angelina Omina na Wilson Luta ambao wamekuwa wakiishi Nairobi na Sharon kama mtoto wao.
Huyu Mavis na Sharon walibadilishwa, mmoja akapatiwa mzazi ambaye si wake na yule mwingine hivyo. Na ni bahati tu kwamba kulikuwa na pacha kati wao ambao iliweza kuleta ile link tukisema, lakini bila hivyo angejua maishani mwao.
Tukasema kwamba hayo majibu ndio atafanya kwanza tuungane pamoja, tusaidiane na tuzidi kushirikiana kama familia.
Matokeo hayo ya DNA sasa yamejibu maswali mengi yaliyokuwa yakisumbua familia hizi mbili tangu Sharon na Melon walipojuana. Familia hizo mbili bado hazijaamua mustakabali wao, huku ikisemekana kuwa huenda wakaenda mahakamani kutafuta haki. Rose Wangoi, NTV.